Ina viwango na mizania sawa kama CAF Champions League. Kucheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya, timu ambayo imenusurika kupata ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya kwa kumaliza nafasi ya pili, sio jambo dogo. Lakini leo ilikuwa ni kuangalia wachezaji wetu wapo na ubora kiasi gani. Ukianza kuwafanyia ile football analysis ya mchezaji moja moja, unaweza kusema tuna kikosi cha kuchukua ubingwa wa CAF Champions League msimu huu. Na msimu huu mkiwa tumefika finali, tunachukua kombe la Afrika. Kama ambavyo umesikia Mohamed Dewji amesema, shabaha yetu sisi ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Una mchezaji kama Nabi Kamara leo amecheza maeneo matatu tofauti. Namba 3 amecheza kama kiungo mshambuliaji, namba 10 kwa eneo la juu, lakini amecheza kama defensive midfielder intact compactness kwenye eneo la mid block, eneo la katikati. Wow, fantastic, what a player. Lakini baadaye akaswitch kwenda kwa natural position, kwa namba ambayo yeye anaweza kucheza, namba fullback namba 3. What a player. Ni mchezaji ambaye kama leo unakuwa ameumwa Anthony Mligo, unamweka namba 3. Kama leo Alassane Kante au Yusuf Kagoma ni mgonjwa, unaweza kumchukua Nabi Kamara ukamweka hapo, kwa sababu ana sifa kama Rodri, ana sifa kama Sergio Busquets. Angalia namna gani ambavyo miguu yake ni kama ina sumaku. Yaani mpira ukifika mguuni mwake hautoki, unanasa. Ni kama vile chuma kimenasa kwenye sumaku. Wow, what a player. Angalia ile quick turning and sharpness anayoifanya yeye Nabi Kamara, anavorotate kwenye eneo la juu. Unapenda. He is born to entertain people. Na leo ametuentertain hapa. Na to me ndio man of the match wa leo. Angalia ambavyo kuna ile accuracy ya upigaji wa pasi. Tuseme ni miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa bora sana ya kupiga pasi, maana viungo wapigaji pasi wazuri, good passers. Leo kapiga pasi complete 98 pasi ambazo ni sahihi, tunasema accurate passes, ikiwa na asilimia zaidi ya 99.9 uwezo wake wa kupiga pasi. Lakini pasi pekee ambazo amepoteza ni pasi 3, maana yake akiwa na wastani wa 0.001 asilimia ya kupoteza pasi. Maana yake angalia kilomita ambazo amekimbia kuna uwanja, amekimbia kilomita 21.4. Ndio mchezaji pekee ambaye amerotate kuna eneo kubwa kuliko mchezaji yoyote yule. Maana yake inakuonyesha jinsi gani ambavyo alivyo na body fitness ya hali ya juu, ball brain, ball control, ball balance, ball control, jinsi ambavyo ni muhimu na potential kwenye maeneo yote. Mwalimu Fadlu Davids, Waswahili wanasema ukiwa na vitu vingi unakuwa na option nyingi ya kuchagua. Unanielewa? Maana mwalimu Fadlu Davids kama ana mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo manne tofauti kwa uwezo mkubwa, maana yake ni advantage hiyo kubwa. Lakini mwangalia fullback huyu aliyetoka Bafana Bafana ya South Africa, unazungumzia Rushine De Reuck, namna ambavyo alikuwa bora, amefanya ball blocks 4, nyinyi wote mmeona, amefanya aerial balls 4, maana yake amefanya save za hatari zaidi ya 4. Anaingia miguuni mwa mtu, anapoka mipira, anaanzisha mashambulizi, kuna build up phase kwenda juu. Bwana mdogo Anthony Mligo, wow, wow, excellent, keep up on it brother. Tutamsahau Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala kwa bwana mdogo Anthony Mligo. Umri wake ukiuangalia na uwezo wake wa kucheza ni vitu viwili tofauti. Ni bwana mdogo ambaye hata jabare, lakini angalia anavyocheza kwenye eneo lake. Anazuia kwa wakati kwenye natural position, anapanda kumwaga maji kama Juma Aweso, anarudi, anatumia inner half space kwenye eneo la wide space la flanks kuzalisha mashambulizi kwenye eneo la mbele, na hiyo inaifanya eneo la ushambuliaji liwe jepesi na kupata mipira mingi ambayo unaweza kuitumia kuiconvert kwenda kwenye magoli. And that's why ukaona amefunga Steven Desse Mukwala kwa pasi iliyotoka kwa Ladack Chasambi na amefunga bwana mdogo Abdulrazak Hamza. Manake tuna washambuliaji hatari ambao mwalimu anao kwenye eneo la ushambuliaji. Vivyo hivyo leo wing fullback namba 2 na namba 3 wao pia wanageuka kuwa washambuliaji, kwa sababu kazi yao sio kukaa kuzuia, kazi yao ni kwenda kushambulia na kuja kuzuia tukiwa off possession, maana yake tukiwa hatumiliki mpira. Muangalie Ladack Chasambi kwa mara ya kwanza kwenye historia ya taifa hili la mpira, leo Ladack Chasambi amecheza kama namba 2. Modern football ya mpira imeweza kumbadilisha mahitaji ya mpira wa kisasa kupitia mwalimu wa mpira Fadlu Davids. Amemswitch kutoka kwa natural winger akamrudisha kucheza kwa eneo la fullback namba 2. Hii tafasiri yake nini? Maana yake anaongeza mzigo mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji, hasa kwenye transition phase to attacking. Wakati timu ikiwa in possession, unapotaka kufungua pattern za mshambuliaji wako, za opponent wako, manake kublock eneo, kulifungua eneo la defense, manake lazima una watu wanne mpaka watano wenye uwezo wa kulazimisha kupitwa eneo lao la ulinzi. Ndipo ambapo unaweza ukarahisisha mashambulizi kwenye eneo la mbele ukapata matokeo. Manake Chasambi akipanda kuna mstari wa juu anakuwa sasa sio beki, anageuka kuwa winga mshambuliaji. Anthony Mligo akipanda kwenye eneo la juu Baada ya kuvuka mstari anakuwa ni winga kushoto mshambuliaji. Maana wale natural wingers wanaingia kwenye eneo la box, cycle of arc. Ile cycle of arc ya 18 wanakaa pale. 9 na 10 wanaingia kwenye 14 zone, kwenye box. Inakuwa rahisi kupata mipira mingi, ikawakuta watu wengi kwenye eneo sahihi na akaweza kutumia eneo hilo kuweza kufunga goli. Na ndicho ambacho Mwalimu Fadlu Davids anafanya kwa timu hii ambayo ameweza kutengeneza. Niwaambie tu tarehe 16 kuna watu watalia hapa kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga.
Dokta wewe, maneno hayo.
Nawaambia tarehe 16
Tumeshabakia Mkongo.
Aha.
kuna watu watalia. Huyu unamzungumzia Nabi Kamara, jezi anayoivaa ni jezi namba 30 ambayo alikuwa anaitumia marehemu Mutesa Patrick Mafisango.
Vichwa, wanataka kichwa.
Fuatilieni. Unajua katika kwa jezi uwezo wake umeprove pale. Huyu mchezaji ni hatari, brain yake sio ya kawaida. Wakati huo anafikiria, wakati hajapokea mpira alishajua mpira unakwenda wapi. Wakati hajapiga mpira alishajua opponent anakaa wapi. Huyo ndio Nabi Kamara ambaye leo ndio amewakosha mashabiki wengi hapa uwanjani. Hujamzungumzia Neo Maema, left footer huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kurotate kwenye eneo la juu, kwenye wide space na kufanya mpira kuwa mwepesi. Hujamzungumzia MVP wa mwaka huu Jean Charles Ahoua, namna ambavyo leo amekuwa bora kuifungua defense ya Gor Mahia na kucheza mpira jinsi anavyotaka. Hujamzungumzia striker left Gogori Steven Desse Mukwala, uwezo wake kufunga, ameingia miguso yake mitatu akafunga goli. Uongo?
Kweli baba. Kweli.
Asisi kutoka kwa Shomari Kapombe. Hii ndio timu ambayo sisi tunaitaka, na niwaambie tu, chini ya uwekezaji wa Mo Dewji, chini ya uwekezaji wa Jayrutty Company Limited bilioni 38.5, tunafuta uteja kuanzia leo wa kufungwa na Yanga Mapepo hayo na akemea kuanzia leo kwa uwezo wa Mungu, kuanzia leo pepo la kufungwa na Yanga life.
Kabisa.
Tarehe 16 Benjamin Mkapa hapa, Yanga tutapika damu.
Limekufa. Limekufa.
Nyinyi waandishi mtakuwa mashahidi. Timu tunayo kuanzia kwenye goalkeeper Yakubu Selemani, wote goalkeeper. Angalia namna ambavyo amefanya save tatu za hatari baada ya kucheza. Yakubu ni sweeper keeper. Ukiwa na Yakubu Selemani ni wachezaji 11 ndani ya uwanja. Maana yake timu ikifanya ile build up phase, kwa transition phase to attacking, maana yake inashambulia, ina possess na yeye anakuwa engaged kwenye eneo la possession.
Dokta, ningependa tumzungumzie Jonathan Sowah. Ni usajili ambao umeimbwa sana. Leo amepata dakika za kucheza takriban 45.
Yes.
Kwa performance ambayo ameionyesha, je, mmeridhishwa na kiwango ambacho amekionyesha?
Tumeridhika mno. Jonathan Sowah ni mchezaji bora kwa sasa barani Afrika na hakuna striker hatari kama Jonathan Sowah hapa Afrika, hayupo. Unaelewa?
Waambie.
Na leo sio lazima afunge Jonathan Sowah. Ni hata uwepo wake uwanjani ulikuwa ni muhimu. Hata magoli ambayo yamepatikana naye pia amehusika kwa sababu alikuwa anacheza. Leo amepata nafasi mbili ambazo hazikuwa za wazi. Ina maana angepata nafasi za wazi nyingi leo angeweza kuscore. Niseme tu formation ambayo mwalimu ameitumia leo ilikuwa ni formation ya kuwachanganya Yanga, kwa sababu leo Yanga wamekaa kule screen wanaiangalia Simba inachezaje. Kwa taarifa ambazo ninazo za Cuba, leo kocha wa Yanga na benchi lake la ufundi wamekaa pale Samanda Tower, wanaangalia timu hii inachezaje.
Mbaya ubwela.
Mwalimu akaamua akadetect hilo, akaitambua, akaamua kutumia formation ya ajabu leo. Hivi leo mmejua mwalimu anatumia formation gani?
Hatujui baba, mtujue.
Ni kwa sababu ya Yanga, kwa sababu the next game next week tunacheza na Yanga dabi ya Kariakoo. Mwalimu Fadlu ameamua kumchanganya ili asipate formula, asipate material sahihi. Unaelewa? Na ndio maana Jonathan Sowah leo hajafunga.
Yanga ataliwa kichwa.
Unaelewa? Kama ingekuwa kuna mechi ya dabi angefunga leo.
Wanataka kichwa Yanga tunawapa.
Kwa hiyo sisi tuna timu bora na mwaka huu tunachukua NBC Premier League, tunafika finali ya CAF Champions League. Na mkiwa tumefika finali ya CAF Champions League, ubingwa wa Afrika tunachukua mara ya kwanza inshallah.
Shukrani sana.
Kila.